Naongea na watu wazima hapa. Haya maneno ya huyu mtu aliyotoka kanisani na amejifanya kanena kwa lugha, yaani mwingine akiomba kana kwamba anaenda mbinguni leo, shamba la makatani lipo Morogoro na papa pakolianta ya bakaya ntaya baba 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 baba. Akitoka hapo umbea ndio jambo la kwanza. Yaani unajiuliza huyu alikuwa ananena au ananenwa? Mwambie jirani yako, na wewe umo. Wazazi wangu, ngoja niwaambie kitu cha ukweli. Katika kitu ambacho kanisa la Tanzania limefeli, upatanisho. Yaani tunaacha Mkristo mwenzetu ajifie mwenyewe. Unajua huyu mtu kajeruhiwa, kwa nini usiende na kipande cha sabuni? Kwa nini usiende na mche wa sabuni? Mwambie mtumishi wa Mungu, hebu jipe moyo. Haya ni mambo ya kawaida, tunaishi kwenye hii dunia. Hebu songa mbele, mtu wa Mungu. Hebu twende kanisani. Mimi sitaki. Twende mtu wa Mungu. Mbingu hii inasikia. Na wewe ni mtu muhimu sana hata hapa kanisani, hata kama hana umuhimu wowote, wewe mwambie ni mtu muhimu. Kwa sababu kinachotafutwa roho. Angalia Biblia inasema hivi, mtu mmoja anapookoka malaika mbinguni wanashangilia.